Yes, karibu tena kwenye Hustle Bora kama kawaida, unajua ukiniona na kuletea Hustle Bora kama kawaida. So kama wewe utakuwa unanitizama, nataka unifanyie kitu kimoja. Nikisema hustle unasema bora. So leo tuko katika maeneo ya Changamwe. Kama wewe ni mkazi wa Changamwe, bila shaka utakuwa umejua niko mahali gani. Kama kawaida, unajua Changamwe ni sehemu ambazo ukija katika upande wa kupambana, kutafutaji, Changamwe mimi naipatia mkono nambari moja. Washikaji wanapambana sana, ambacho ni kitu kizuri. So Hustle Bora iko kwa ajili yako ku make sure kwamba tunapambana. Hustle Bora iko ku make sure kwamba hustle inakuwa bora. Ukiniita Baharia Kaka Isa itakuwa fresh, lakini nataka tupige story katika mitandao ya kijamii at Facebook, Twitter, Instagram, Boss TV. So cha msingi na sekondari, unaingia katika mitandao ya kijamii iwe Facebook, iwe Twitter ama Instagram, mahali popote unaandika Boss TV. Lakini pia itakuwa fresh ukipiga story na mimi moja kwa moja katika mitandao ya kijamii at Kaka Isa. So leo tuko katika maeneo ya Changamwe kama nilivyokuambia, na tuko na mzee ambaye alianza hustle yake kitambo, lakini ana kitu ambacho anajivunia kufikia sasa hii. Tokea aanze mpaka sasa hii kuna hatua amepiga. Anasema alianza na trouser 10 na shati 10, lakini kufikia sasa hii anasema biashara inaendelea vizuri. So sitaki kumaliza story, sitaki kumaliza utamu wa Hustle Bora ndani ya Boss TV. Join me tupate kusikia mengi kuhusiana na hustle yake tokea ilipoanzia, changamoto amepitia, vikwazo, vitu vyote ambavyo amepitia, lakini mwisho wa siku bado anaendelea kupambana. So itakuwa fresh ukijoin me Kaka Isa ndani ya Boss TV, TV yako tunakuletea hustle, hustle inakuwa bora. So tuishie tukamsikie mzee vile story yake ilivyokuwa tokea mwanzo mpaka sasa hii. Let's go. Yeah. Habari gani mzee?
Nzuri sana. Salama kabisa bwana.
Kwema?
Kwema bwana.
Hiyo ni fiti. Naona biashara inaendelea.
Hapa tunafanya biashara kama vile unavyoona. Niko hapa karibu miaka 8 hivi na ninaendelea tu na biashara yangu hii ya kuuza makoti, longi na mashati.
Oh. Nataka kuangalia ile kamera pale, nifanyie kitu kimoja. Nataka nikisema hustle unasema bora. Nikisema hustle,
Bora.
hustle itakuwa rahisi zaidi.
Bora.
So mshikaji akwambia inakuwa hustle inakuwa bora. So kwa ajili ya mtazamaji anataka kufahamu unaitwa nani?
Inaitwa King'oo Manyenze.
Biashara yako ilianza lini?
Ilianza 1914, 2014.
2014 mpaka sasa hii. Mbona hii biashara?
Ni vile tu nilijikakamua na nikaona katika kupitia mambo mengi mengi, si mengi si kufanikiwa. Na kwa vile hata neno la Mungu linatuambia tuendelee na kutafuta, ilinibidi nibadilishe akili, na ndio nikaanza hii kazi ya kuuza nguo mtumba. Saa hii naona inanipeleka vizuri.
Unasema baada ya kujaribu huku na huku ikakataa, lakini ukaamua kuingia katika biashara ya mitumba kidogo. Lakini nataka unitolee mask ndio tuweze kuongea vizuri. Itabidi corona kidogo itatusamehe, tupige hustle kama kawaida. Lakini kumbuka ni Boss TV na mimi naitwa Kaka Isa. Hii inaitwa Hustle Bora, kipindi ambacho kinakujulisha, ambacho kinakuelimisha, kinakujenga. Kama unapiga hustle, piga hustle ya kishua, hustle itakuwa bora zaidi. So nataka unielezee vile vitu ambavyo ulishajaribu alafu ukaona havikupeleki vile ulikuwa unataka, ukaamua acha nifungue biashara yangu.
Mwanzo nilianza na kazi ya kuuza nini cassettes. Nilikuwa nauza muziki muda mrefu tangu 2007. Nilikuwa nauza nyimbo hizi CD na macassettes, lakini ilifikia wakati ikawa wakati kuliingia mitambo mipya mipya, muziki ukakosa kazi tena. Ndio hapo nikaanza kukuna kichwa, nitafanya nini sasa. Baada ya hapo ndio nikajiwa na hilo akili ya nianze mtumba. Wakati huo nilikuwa hata nimeenda chini sana kibiashara, lakini nilianza na longi 10 na shati 10 hapa hapa.
So mtaji wako wa kwanza kuwekeza katika hii biashara, umesema umeanza na longi 10 na shati 10. Ilikuwa pesa ngapi zile mtaji wako wa kwanza?
Shati 10 ilikuwa ni 300 na longi 10 ilikuwa ni 1000. Kwa hivyo nilianza na 1300.
1300 biashara ikaanza. Unaona pesa kidogo kabisa, pesa chini ilikuwa 1300, lakini akaanza biashara trouser 10 na shati 10. Nataka uzingatie hiyo kwa 1300 zote.
Lakini akaanza kufungua hii biashara. So hebu tuelezee, nataka uniambie katika zile harakati zako za kufungua, kwa nini uliamua biashara ya mitumba?
Ni kwa vile nilikuwa nimepitia hayo kuangalia hizo biashara zingine zote, nikitembelea rafiki zangu wale wanauza kama mali mali, nikaona tu ziko nyingi mtaani. Nikatembelea watu wa mboga, nikaona pia mboga nayo huoza, ikilala kesho inakuwa haiuziki tena. Nikajaribu kuangalia hata hoteli, nilijaribu kuangalia vile wanafanya, kaona wengi wanatupa chakula asubuhi, huwa imelala, imeoza. Sasa mimi nikafikiria kitu ambacho hakitaoza hata nikiweka siku 2, siku 3, mimi nitaendelea. Na ndio nikaamua wacha nianze na nguo, manake nguo haiozi. Hata ikilala, hata ikikaa wiki nzima, huwa haiharibiki, na naendelea kuiuza tu. Na ndivyo nilianza hivyo na nikaendelea. Yeah.
Ya, nataka uniambie siku ya kwanza ndo unaingia sasa, ndo umefungua biashara, umeenda kuchukua mzigo, ndo umefungua biashara. Hebu nataka uniambie experience yako ya siku ya kwanza ilikuwaje?
Siku ya kwanza kwa vile nilikuwa na shati 10 na longi 10, nakumbuka vizuri sana manake rangi nyingi ilikuwa hizi za watu wa matatu. Niliwauzia watu wa matatu manamba, nikawauzia shati 2, nikauza hizi shati za dereva kama 3, na nikawa nimeanza hatua, manake shati moja nilikuwa nimeipata kwa 30 wakati huo, na nikiuza 100 ilinipatia 70. Kwa hivyo niliona kuna faida hapo kidogo, nikala nikalala vizuri. Kesho yake nikiamka nikaendelea na ile kazi yangu, nikauza tena shati zingine 2 hivyo hivyo na longi kama 2. Nikaona pia nimepata chochote cha kuniweka mbele. Zilipobakia kama longi 4 nilienda tena nikaenda nikachukua zingine. Sasa sikuchukua 10 tena, niliongezea kama 5. Manake faida ilikuwa imeingia na naona nimeanza kuingiza kitu.
Siku ya kwanza kama utakuwa unakumbuka vizuri, uliweka faida ya pesa ngapi?
Nikiangalia kama ni 70 mara 3 ilikuwa ni 210. Kwa hivyo si mbaya kwa siku ya kwanza. Na siku ya pili pia nikapata hiyo hiyo 210. Yeah.
Nataka uniambie nanio changamoto yako ya kwanza kabisa ambayo ulipitia ndio ukifungua hii biashara ilikuwa ni gani?
Ile changamoto ya kwanza palikuwa hapa mahali nimejenga. Manake mara ya kwanza nilipoanza hapa ilikuwa sijajenga. Lakini nilipoweka mikoko miwili kwamba nina nia ya kuweka shedi, walikuja watu wa manispaa na wakaniambia nisijaribu kujenga hapa, kwa hivyo nibakishe kuweka hapo chini tu. Hiyo ilikuwa pigo kwangu, manake nilikuwa nafikiria nitajenga niweke shedi, lakini baadaye ilikuja kufanyika pia baada ya kuzungumza nao sana. Kwa hivyo ilikubalika kujenga shedi na nikaendelea, ingawa hapo mwanzo ilikuwa imenivunja moyo.
Hii mizigo yote nayo inatoka wapi? Hizi nguo zote ambazo tunaziona hapa, wewe unaenda kuzitoa wapi?
Hizi nguo huwa tunazitoa Kongowea, ndio kuna wholesale. Wale wakikata ile bunda ya nguo tunachagua. Tukichagua wewe unachagua zile utachagua, unawekewa bei, mwingine hivyo hivyo. Kwa hivyo huwa tuko wengi, lakini tunachagua tu pale pale. Na ndio tukimaliza kuchagua, unaona hapa chini nimeweka hii meza ni ya pasi.
Ya, hii hapa.
Tukichagua huwa zimekunjana sana. Sasa hii meza huwa nakuja na nyorosha hapa, ndio zinanyoroka vile unaziona, tunaziweka vile unaona zikiwa sawa.
Kwa hivyo unasema ukizitoa sokoni, unazileta tena unakuja zipiga pasi.
Huwa tukitoa sokoni huwa zimefungwa na zimekunjana sana. Tukifika hapa tunapiga pasi. Kwa hivyo hiyo ndio sababu nimeweka hii meza hapa. Huwa ikifika na nyorosha kwanza, ndio kama kesho yake ninaanza kuzibandika bandika niuze sasa.
Kwa nini biashara ya mitumba zisiwe nguo mpya?
Mitumba ni rahisi kupatikana kuliko nguo mpya. Nguo mpya itabidi niende mtamboni, niagize, ichukue muda kwenda kuchukua. Lakini kila asubuhi tu nikirauka nikienda Kongowea, najua nitapata longi zangu 10 na shati zangu kama ni 10, kama ni 20, nitazipata Kongowea ziko tayari tayari. Yeah.
Nimeingia nikaangalia, lakini naona karibia mzigo wote ambao uko hapa ni mashati na matroza.
Sijaona nguo za wanawake. Kwa nini ukaamua kufanya biashara za nguo za wanaume?
Ukiangalia opposite na hapa nilipo, kuna mwingine ameweka hizo za kike na zake ni mpya. Hata hapa nyuma yangu tukiangalia pia kuna mwingine ameweka pia za kike. Sasa singeweza kuweka tu kile kitu ambacho kiko hapa hapa tena. Hiyo ndio ilinipatia mwangaza, nikaona mimi niweke kitu tofauti. Na ukiangalia hapa hivi utaona hakuna mtu ambaye ana zingine kama hizi zangu. Pengine yule mwingine yuko mbali hatua kidogo pale mbele, mbali kidogo. Yeah.
Nataka unitajie vitu vitano ama vitatu haraka haraka ambavyo mtu kabla hata kufungua biashara kama hii yako anafaa kuvizingatia kabla alete biashara yake. Kama ni ya nguo, anafaa kuzingatia nini na nini?
Kitu cha kwanza mpaka kwanza uwe na pesa. Pesa mpaka uwe nazo ndio uweze kununua ile kitu unataka. Kile kitu kingine ni uwe kwanza mvumilivu katika hali ya biashara. Uwe umepitia pitia na ukaangalia angalia biashara zingine mahali kwingine pengine ukajua vile zinaenda. Hiyo pia ni muhimu uwe ukijua kwamba nikianza nitakuwa mvumilivu, nitakuwa ninaweza kuendelea, sitaanza leo alafu baada ya wiki moja nimerudi nyuma. Kwa hivyo jambo lingine mpaka pia uelewe makastoma wako. Na kuna wengine huja, manake hapa ni njiani, kuna wengine huja hata na fujo. Mpaka uwaelewe, uwaelezee na muweze kuenda nyote pamoja ili muweze kupatana na wauzie. Jambo lingine hapa ni barabarani, na mara nyingi tukiwa barabarani huwa tunakumbana na mambo mengi mengi tu. Mengi mengi, kuna vijana, kuna watoto, kuna kina mama. Kwa hivyo wote mpaka uwaelewe na uelewe kukaa nao. Hapa pia ni estate. Mpaka uelewe pia kukaa na hao watu wa hii estate kama majirani zako, vile mnawasiliana, vile mnaongea nao. Manake si ajabu unaweza fungua hapa, lakini ukikosana na hao watu wa estate watakuondoa, watakataa, watakukataa. Wanaweza kusema hii biashara hatutaki hapa, na manake hii ni estate, itakubalika na utaondolewa na watu wa municipal.
Kwa siku kutokea umeanza na sasa hii, mabadiliko makubwa ambayo kitu ambacho unajivunia katika biashara itakuwa ni nini na nini?
Kitu naweza kusema nimeendelea ama maendeleo nimeona. Nikianza nilianza na mtaji wa 1300. Sasa hii nikiangalia niko na longi kama 180. Nikiangalia ni shati niko na kama 20 na nilianza na 10. Kwa hivyo mimi naona kuna hatua nilipiga kutoka hapo mpaka hapo nimefika. Pia niko na watoto huwa wamesoma na kwa hii biashara tu, na kwangu na mama pia anakula kwa hii biashara tu. Na mimi natosheka, nalipa nyumba, nakaa maisha tu ambao si ile ya kuombaomba.
Wanasema biashara ni kuvumilivu, na biashara haihitaji kuwa na mtaji mkubwa ndio ufungue biashara. Anakuambia alianza na 1300 lakini kufikia sasa hii anasema biashara yake imepanda. Hiyo ni kati ya zile story ambazo tumepata kuzipata. Nafikiri kama utakuwa unatizama hapo, najua nitakuwa nimekujenga kwa njia moja ama nyingine. So itakuwa fresh kidogo tukienda kwenye mapumziko mafupi, tukiregea tutakuwa tuna story nyingi zaidi ambazo tutakuwa tunaenda kupiga story na yeye, tuende kujua mengi zaidi, changamoto. Corona ilikuja ikaleta mambo yake hivi na hivi, watu wakaregea mashambani wakalima, ambao ni kitu kizuri pia. Wengine wakakata tamaa, lakini yeye akaona kwamba kukata tamaa ni mwiko, akaamua kupambana. So acha tuende mapumziko mafupi, tukiregea tutakuwa tunaenda kupata stories zaidi. Hii inaitwa Boss TV kama kawaida, na hii ni Hustle Bora. Mimi ukiniita Kaka Isa itakuwa fresh, na wewe hapo uko nyumbani ukisema, nikisema hustle wewe unasema bora, nikisema hustle unasema bora. So acha tuende mapumzikoni. Back ndani ya Hustle Bora Mtaani na Boss TV kama kawaida, TV yako inakuletea hustle. Unajua ukiniona bahari ushajua nini nakuletea. So sasa hii tusharegea tena, tunataka tupige story na mzee, lakini kabla tupige story itakuwa fresh pia wewe ukiingia kwenye mitandao tukupiga story, ukileta maswali yako mawili matatu, ukisema at least pia tumpatie hongera pia itakuwa fresh. So kama uko nyumbani unaingia kwa simu yako kwa Facebook, Twitter, Instagram @BossTV. Lakini pia ukitaka kupiga story na mimi moja kwa moja ni vile nimekuambia, sijabadilisha Kaka Isa, tukawa tunapiga story zaidi. So nataka unaambia kidogo changamoto ambazo unapitia sana ukiwa katika kwenye biashara, zile ambazo zinakusumbua sana.
Changamoto ambayo tumepitia ni kama Wakati huu ugonjwa wa corona uliingia, mitumba ilifungwa kwa muda, ikawa hazipatikani, tunazipata kwa shida, mpaka wale wanaokata hizo bunda waende waongane ndio wapate, na ndio hapo zikapanda. Wakati ule nikianza zilikuwa bei ya chini, lakini saa hii ziliongezewa kidogo kwa sababu ya hayo mambo mengi, mitumba sijui nini izuiwe, itolewe kodi. Kwa hivyo serikali kuna mahali pia ilifika wakaweka kodi, na ikawa mpaka sasa tusukumiwe sisi tu wauzaji ndio tunatoa hiyo kodi. Kwa hivyo tukinunua sasa si vile nilianza hiyo 2014, saa hii iliongezeka kitu juu ya ile ule vile ilikuwa inauzwa wakati huo. Sasa mengine tu ni haya magonjwa, huu ugonjwa wa corona baada ya kuingia, wateja wengi wamefutwa kazi, wengi kazi zimeharibika. Kwa hivyo hiyo pia ilishuka mpaka ikatupiga hata sisi wenye biashara ndogo ndogo, manake wale tuliokuwa tunawategemea ndio hao hao walikuwa kwa hizo makampuni ambazo zilifungwa. Zingine pia SGR iliingia ikahamisha malori kutoka sehemu hii kwa sababu zinachukulia kule chini na zingine zinachukuliwa na SGR. Sasa ikawa wale madereva mara nyingi walikuwa wakipaki hapa barabarani, wanakimbia huku, pengine mtu ametoka Nairobi na longi moja, akija kwangu akikaa siku mbili hapa kabla hajapata mzigo anaona amekuwa mchafu, anakuja anachukua kama longi nyingine na shati. Hapo kwetu tulipigika kwa hizo mambo kidogo kidogo tu, mambo ya corona na mambo ya SGR na kampuni nyingi, watu wafanyikazi wengi kupoteza kazi, wakahamishwa huku, kukawa kuna shida fulani. Saa hii pia tuna changamoto kama hii njia ambayo tuko hapa sehemu hii street, tuna changamoto ya pale roundabout kumechimbwa. Sasa wale watu walikuwa wakiingia na hiyo barabara wakishuka wakija na huku, hakuna nafasi tena, inabidi wapite na kule barabara kuu. Sasa kwa upande wa kwetu wamepungua sana, hatuwapati tena. Kwa hivyo hiyo tunaona pia na didimiza hii biashara yetu na inatupeleka chini chini mpaka pengine hapo patakapofunguliwa. Yeah.
Kabla ya corona, umesema kulikuwa na corona ambayo ni changamoto ambayo kila mmoja alikuwa akikumba, lakini naona corona ilikuja na bado iko, lakini bado wewe biashara yako inaendelea. Ni vitu gani ambavyo, si hebu tupatie siri ambayo ulikuwa unafanya mpaka biashara yako mpaka sasa hivi bado iko vile vile na unashukuru biashara inaendelea vizuri?
Si mambo na mambo makubwa sana. Kile kinahitajika tu ni uvumilivu katika biashara. Wakati wowote kwa biashara tunataka tu uvumilivu, manake hujui yule mtu atakuja kununua atatoka wapi ama atakuwa ametumwa na nani. Wewe unashtukia tu customer amekuja na unamuuzia. Kwa hivyo uvumilivu ni kitu cha maana sana. Hata kama unapata kidogo, unavumilia kwa hicho kidogo, kesho Mungu anafungua mlango mwingine, na kwa sababu hiyo tunajua tunasaidika kwa hali hiyo na tunaendelea na kazi zetu tu pole pole, ingawa hatupati pesa nyingi, lakini hiyo kidogo kidogo tunakusanya, inafanya mambo yale muhimu tunayataka, alafu tunakaza moyo tu na kesho tunaendelea na biashara katika sehemu ambayo ni ina ugumu tu sana, lakini tunavumilia.
Mwanzo ulikuwa mzigo tuseme unachukua na pesa ngapi na sasa hii mzigo unachukua na pesa ngapi?
Sasa kama vile nilikwambia mwanzo tulianza na 1300. Sasa hii inaweza kuchukua hata mzigo wa 4000 na 5000. Kwa hivyo naona nilitoka mahali na nikaenda mahali. Yeah.
Na faida?
Faida pia huwa tunapata ingawa si kubwa, lakini kwa siku zikozi ya 200 zangu kama faida. Alafu ile nyingine ya kununua bado iko kando. Ule mtaji bado uko kando, lakini mimi napata kama 200, saa zingine kukiwa kuzuri 500, 700. Hiyo ni faida. Lakini ile ni kung'ang'ana tu na kuvumilia. Manake tukiangalia pengine siku nimepata 200 niseme kesho leo manake si kuuza kitu cha maana, kesho itakuja. Ama kesho sitavumilia. Itanibidi nilale ambao nitakuwa nimelaza kazi sasa na itaendelea. Kwa hivyo tunapata kidogo na tunavumilia. Yeah.
Uvumilivu ndo nguzo ya biashara. Nasikia nafikiri hapo utakuwa umefahamu. Kwa kila biashara ambayo unafanya, huwa unauza tomato, huwa unauza mboga, huwa unafanya biashara gani yoyote, ili mradi ni halali, lazima uvumilivu uweko ndani yake ili kuhakikisha kwamba Leo usipouza, lakini una imani tena bado kesho utauza. Kuna biashara najua kuna kila nguo hapa vyenye nimeziona zina bei yake, lakini kuna mshikaji labda kama kuna mtu alikuja ama kuna wale wanafanya biashara, mtu anakuona anakuuza, "Ah, hii shati pesa ngapi?" Labda unamwambia bei, tuseme shati ni 700, alafu anakuambia nina 100. Wewe unaichukuliaje kauli kama hii?
Hiyo huwa ni kawaida kwa mwenye kununua. Hata mimi wakati pengine ninatembea madukani nikitaka kufanya shopping, huwa mpaka ni bargain. Hiyo tulizoea tangu zamani zetu hata tukiwa shule. Kwa hivyo anapokuja mtu na hali ya kubargain, tunaelewana tu, namuelezea tumetoka hapa tukaenda hapa, uzuri wake ndio huu, hii yangu nauza hivi, na pengine kule umetoka umepitia, manake ziko tu nyingi mitaani, ukipitia barabarani unaona mitumba iko. Unaulizia mahali pengine, hii yangu nauza hivi. We mahali umetoka pengine umepata kwa hiyo unasema. Kwa hivyo namzungumzia tu kwa lugha ya kuelewana na tunaelewana, na mwishowe anainunua tu kwa ile bei tutaafikiana, manake bargaining ni kawaida katika biashara.
Kuna siku ushaikuja alafu biashara labda ikakukataa, ukaenda nyumbani ukaja, lakini ukapata hujauza kitu, unarejea nyumbani bila hata shilingi.
Hiyo pia hutokea, huwa saa zingine tunafungua, tunapanga mali, unakaa, unakosa hata mnunuzi. Anakuja, wale wanakuja tu, anakuja akiulizia, hii ni pesa ngapi? Unamwambia, anakwambia nitarudi. Hii ni pesa ngapi? Nitarudi kesho. Hii utaniuziaje? Nitarudi baadaye. Mwishowe siku hiyo naambulia patupu. Hujauza kitu, lakini unapiga moyo konde na unasema wacha tu Mungu atasaidia. Lakini kesho pengine sasa katika hali na imani na kuomba tu, unajua Mungu kesho atakusaidia. Na tukija kesho kweli Mungu anatusaidia, unapata kile chako ungepata hata jana. Naweza kuja sasa hata wengi sasa vile jana walipita pita wakiulizia kama hii unauzaji, hii unauzaji, mwisho hiyo kesho tena sasa wakaja na wakanunua tu tena vile hukuuza jana, leo wakanunua, ukaona umepata na hata na za jana. Yeah.
Watu wengi wamehamia sana katika biashara za online, yaani kama ni nguo kama hivi wanazifanya online. Wewe ushafikiria kitu kama hicho?
Hiyo mimi sijafikiria, manake sasa hiyo hali ya online kwangu, na ukiangalia umri wangu, hata hiyo mambo haiko kwa akili yangu. Hiyo sijawahi kujaribu, ingawa nasikia wenzangu wakiniambia kuna vitu kama hizo, lakini mimi sijawahi kujaribu. Na anyway, huwa sijakuwa interested sana na hiyo mambo ambayo sina ujuzi nayo. Pengine sasa baadaye wanangu watakuja kufanya hiyo, lakini mimi naona kwa mahali nimefikia ni kama haitanisaidia.
Baada ya kama miaka 5 kwenye hii kazi yako unajiona wapi?
Kwenye hii kazi yangu, najua mambo yote tunaweka kwa Mungu. Manake tunaweza sema miaka 5 na hata kwa Mungu sitamaliza miaka 5. Ama naweza sema leo na nikakaa pia miaka hiyo 5 tunaosema. Kwa hivyo mambo yote tunasema yako mikononi mwa Mungu, manake mpaka niwe hai ndiyo kazi iendelee. Kwa hivyo maombi yangu ni hiyo miaka 5 kweli ifike na niwe nimeinukia mahali, hata pengine nitoke kwa kibanda niingie kwa mlango wa duka. Lakini hayo yote nampa Mungu. Akinisaidia, akinibariki, nitafanya tu, nitakuwa mahali pengine ambapo si hapa kwa kibanda, pengine nitapata mlango wa duka.
Sema inshallah Mwenyezi Mungu akipenda kila kitu kitakuwa vizuri. Natumaini pia Mwenyezi Mungu pia atakuwa amesikia na kila kitu ni kumwomba Mungu inshallah. So mbali na hii biashara hii ya kuuza nguo, kitu gani chingine ambacho unajishughulisha nacho?
Mambo mengine ambayo nashughulika nayo ni kanisa tu. Nikimaliza tu kazi yangu, nafunga tu naenda maombi ya jioni mpaka saa mbili usiku narudi nalala. Sina mambo mengine nashughulika nayo mimi saa hii.
Nimeona kama kambaa hivi hapa uko nazo. Hizi pia
Hizi pia kuna mwenzangu ambaye huwa tulishirikiana tukaanza hii biashara ya kamba, na mahali yeye anafanyia kule barabara kuu, yeye anazo hapo, akanipatia zingine nikaweka hapa. Kwa hivyo huwa tunasaidiana tu kwa hali hali tu ya biashara. Yeah.
Nataka uniambie kitu kimoja, nataka uangalie ile kamera pale. Uongee na kijana ambaye sasa labda anafikiria kuanzisha biashara, lazima uwe na mtaji wa juu. Kufanya biashara lazima uwe una kiwango fulani cha pesa ndio ufanye biashara, ama kufanya kazi ama kupiga hustle mpaka waajiriwe. Nataka uongee na yule kijana ambaye sasa atakuwa anakutizama ndani ya Boss TV, umuelezee.
Katika hali ya kwa vijana, mimi ninao hata vijana. Nina vijana ambao wameajiriwa kazi za vibarua. Na mimi mara nyingi huwa nawaambia wajaribu kabla hiyo, maanake hiyo ni kazi itakuja kuisha. Kazi ya kibarua, ukiambiwa hii kazi fanya kibarua, utafanya ndio, lakini itakuja kuisha. Kwa hivyo ule mtaji, ule mshahara wake anapata, aweke kidogo kidogo na ajaribu kufikiria ni jambo gani atafanya wakati hii kazi itakapoanguka ama atakapofutwa, manake kazi ya kibarua mwisho wake utafika. Si saa hii sioni kama kuna watu wanaandikwa permanent, manake mimi na vijana watatu na wote wameandikwa tu vibarua. Kwa hivyo hata wale wako pale kiwanjani, vijana wanaotafuta kazi, kazi ya biashara haitaki pesa nyingi. Ukiwa tu na pesa kidogo, kama vile nimesema mimi nilianza na 1,300, na saa hii nikiangalia ile ninayo saa hii naweza fika hata 8,000. Ile soko niko nayo inaweza fika hata 8,000 saa hii nikihesabu kwa ile bei ninauza. Kwa hivyo naomba kama kijana asione kama mambo ni yameisha ama yamefika mwisho. Ile pesa tu anayo kidogo, apitie mahali, achukue kitu, aweke tu kwa meza pale mahali watu wanapitia pitia tu kwa wingi, na atapata wateja. Hakuna kitu utaleta mahali uweke kwa meza mahali pana watu wengi ukose kwamba kuna mtu huwa anatafuta hicho kitu anunue. Kwa hivyo utapata tu mteja, na ikiwa hata umeanza na pesa kidogo, kesho yake utajikuta zimeongezeka kidogo, baada ya wiki zimeongezeka kidogo, baada ya mwezi moja zimeenda mbele pia. Kwa hivyo vijana, naomba kama inawezekana, ile kidogo mnaopata, kwanza kuna hii kazi ya kazi mtaani, kazi ya vijana. Ukipata hizo 4,000 unapata, kama ni kila siku unalipwa kila unalipwa, weka tu 200 mbili, zile zingine unaweza tumia. Baada ya miezi mitatu, mwaka moja, utakuwa na pesa unaweza kuanzisha biashara, na hiyo biashara ikakusukuma hata miaka mingine 10 ijayo, na itakuwa ni kibarua sasa, itakuwa ni kazi yako unaifanya kama yako wewe mwenyewe. Yeah.
Bila shaka kama utakuwa unatizama Boss TV umeweza kupata maneno ambayo ameongelea. Kijana, tusikate tamaa. Kile hustle yako unaopiga ukiwa na malengo fulani, ile shilingi 10 yako unapata, unaweza ukaamua ukachukua 5 bob ukaeka, ile 100 yako unaweza ukapunguza asilimia fulani ukaeka, ili tuendelee kupiga hustle. Hii inaitwa hustle bora kama kawaida. So ukisikia mtu, kuna watu wanasema biashara nguo hailipi, hasa hizi biashara nguo za mtumba hailipi.
Mi naona inalipa. Mimi nimeizoea na nikiangalia naona inalipa. Manake ni kama vile nimekuambia ama vile nimewambia kwamba siku ikipita, leo sijauza, kesho yake huwa nauza. Napita pengine nitakaa siku mbili bila kuuza, siku ya tatu pia nauza. Kwa hivyo sioni kama ni kazi ambayo hailipi. Mi napata za kulipa nyumba, za kula na za kusaidia wenzangu ambao niko nao nyumbani. Yeah.
Biashara nguo inalipa, iwe ya mtumba iwe ya nguo mpya, yote inalipa. Lakini naona hapa naweza pata kweli size yangu, naona zote zinakaa kubwa kubwa.
Katika biashara yangu nilipoanza, nilianza na pesa kidogo. Na katika mtumba, nguo za ambazo ni saizi ndogo huwa ni muuzaji mimi ninunue kule Kongowea, nipeleke kwa fundi azikatekate, apunguze iwe ndogo ama iwe fitting. Sasa katika hali hiyo mimi kwa vile nilianza na pesa kidogo, sikuwa na pesa ya kupeleka hiyo au kwa fundi ikatekatwe, nilikuwa sina. Mimi nikajua nilete hiyo kwanza nione, lakini nilipoleta nikapata wenzangu walio karibu na mimi ambao wanauza mitumba zao ni hizo za fitting na ni ndogo ndogo pia. Sasa wale wanaowatembelea katika biashara zao wakija kwao wanataka oversize, wanaambiwa waje kwangu. Kwa hivyo kwa njia hiyo napata customer kwa wale wa oversize.
Ambao yeye ajali kama ni kubwa ama ni ndogo. Yeye akifika tu kwa mwenzangu kule anaambiwa nenda pale pale, mzee ndiye huwa ana hizo oversize size 40, size 42, na akija kwangu anapata. Na mara nyingi wa vile hazipatikani, akija kama ni mtu huwa anataka oversize na apate ziko, namuuzia hata kama 4 kama 5, kwake inakuwa anafurahia. Na akikutana na mwingine anamwambia hizi oversize huwa anapata mahali fulani. Kwa hivyo anakuja na namuuzia. Jambo lingine ni hao hizi za nguo za vijana. Katika mtumba ile bunda inapokatwa pale, nguo za vijana huwa ni zile zimetumika zikachoka mara nyingi. Maanake kule zinakotoka nafikiria vijana huwa hawana pesa nyingi hivyo. Kwa hivyo zao wanatumia mpaka zinatoboka toboka, zikiwekwa pale ndani hata wengi nyingi huwa zinatupwa. Sasa nikijaribu kuchagua hizo huwa sipati nzuri, na huko kupeleka kwa fundi pia ikapasuliwe pasuliwe, huwa hiyo niliondoa katika akili yangu. Sasa mimi nikiuzia, kama ni kijana anataka, namuuzia hii kubwa, anapeleka kwa fundi, alafu fundi anamnyoroshea. Kuna fundi pale anaitwa na Malakazi karibu na Zuberi pale. Huyo ndiye mara nyingi mtu akinunua nguo anataka iwe ndogo, huwa anamtuma kwa na Malakazi, na kweli akirudi anarudi akicheka. Akipitia hapa tena ananiambia, unaona hii ndio ile nilichukua hapa, na unaona vile namwambia dole. Kwa hivyo kwangu mimi naona hiyo oversize inaenda na inanilipa. Kwa hivyo sina shaka nayo. Mimi huwa nauza kuanzia 34 mpaka 46 huko na juu zaidi. Ukitaka oversize na kupatia pia ya 50 ziko huwa ninazo. Kwa hivyo mimi huwa sana sana siuzi hizo cha chini chini, 30s, 28 zina wenzangu, kuna mmoja pale hivi na mwingine upande huo. Kwa hiyo hawa ndio wanauza hizo za fittings na nguo za size ndogo. Yeah.
Kuna mtu labda pengine amependa, ameangalia, amependa nguo zenye unaleta, lakini labda pengine katika kule kupenda kwake ameona koti fulani ni nzuri, lakini hii rangi yake si nzuri. Anaweza kupatia oda ukamletea.
Huwa tunafanya hiyo. Kama umekuja umeona umepata long iko, alafu unaniambia sasa hii long nitaenda nayo, lakini koti nitafutie. Nitafanya hiyo kazi hata kama ni kwa muda, mwishowe inapatikana. Ingawa huwa ni ngumu kidogo, manake mimi mahali long zinatoka sipo koti zinatoka. Lakini huwa tukibahatisha tu tunaweza kupata ile ya kufanana na nyingine kwa kubahatisha. Huchukua muda, si mara moja moja ati niende leo nipate leo, hapana. Maana sasa mtumba wa koti unaweza hiyo longi unayo, ule mtumba wa hizo makoti inaweza kuwa ilienda Nairobi. Na nayo longi zile longi zimeuzwa hapa. Sasa ziko mbali mbali. Kwa hivyo si rahisi sana, ingawa huwa tunabahatisha na tunakuja tunapata tu mtu tunamuuzia koti anakuja pia anachukua. Ama long amechukua koti, long baadaye anakuja anapata long nilileta, anachukua. Wengi uniachia namba, nikipata nampigia, ananiambia yuko area fulani, nimwekee mpaka wakati fulani atakuja achukue. Kwa hivyo hiyo huwa tunafanya. Yeah.
Katika zile changamoto zote kwa ambazo umenitajia ulipitia, ni changamoto gani ambayo ilikushika mpaka ukafika wakati unasema acha nikate tamaa, una kama kukata tamaa, lakini ukaona no, acha mwisho wa siku nisimame na kazi iendelee? Ilikuwa ni changamoto gani ambayo ilikusumbua sana?
Hiyo ni wakati tu corona iliingia, alafu ikawa mtumba ikawa bandi karibu miezi mitatu, zikawa zile zilikuja zikafungiwa poti, na huku nje kukawa hakuna kabisa, hata Kongowea mahali tunapata zikawa hakuna. Tulikaa kama miezi mitatu hapo, ndio tulifikia mahali nikaanza kufikiria sasa nianze biashara gani? Manake hii inaonekana tukiendelea hivyo itaanguka. Imagine niliuza zile nilikuwa nazo, niliziuza uza mpaka zikabaki kama longi 20 tu. Kwa huo muda wote hakuna mahali napata. Na wenzangu pia hata wanaoenda kuchukua Nairobi walikuwa wakija wananiambia pia Nairobi hakuna. Sasa ikawa ni kung'ang'ana tu, nikakaa katika hali hiyo hiyo mpaka pengine mwishowe zikaja zikafunguliwa. Lakini hiyo ilikuwa pigo sana kwangu wakati huo, nikaanza hata kufikiria nibadilishe biashara ama niangalie jambo lingine nifanye.
Lakini katika hali hiyo hata ndio wakati huo nilifikiria habari ya hizi. Lakini nazo hizi kamba nikienda kumuona mwenzangu ambaye alikuwa nazo pia naye akaniambia hizi kamba pia zinakuja na meli. Na hizo meli ndizo zimezuiliwa kuja pia haziji kwa wingi vile inatakikana. Sasa ikawa pia ni changamoto tu juu ya changamoto. Lakini nashukuru baadaye tulishirikiana, akanigawia hizi mitumba nayo ikafunguliwa tena, lakini ikawekwa bei yake ikawekwa juu kidogo. Sasa kuanzia hapo saa hii hatuna shida, tunachukua tu mahali tulikuwa tunachukua, lakini bei ya juu kidogo. Kwa hivyo hii corona tu ndio ilituhangaisha, ama ndio ilinijia nikaona inataka kunizuia biashara yangu. Yeah.
Vitu gani ambavyo unazingatia sana wakati ndo mzigo ndo umeingia umeenda kukata na unafaa kuchagua? Vile vitu ambavyo unafaa kuzingatia sana wakati ukichagua hii mizigo nini na nini?
Katika mtumba huwa kuna grade tatu za nguo. Kuna ile first camera na second camera na ile ya tatu. Ndio sasa ile nyingine iwe ya kutupwa. Kwa hivyo huwa hizo mambo huwa tunazingatia. Kama mimi nimeamua leo naenda, nikienda nitachukua second, mara nyingi mimi huchukua second. First camera huwa ni ghali kulingana na ile hapa tulipo. First camera mara nyingi inachukuliwa na watu wa town. Nazo utapata bei yao nao kule town iko juu tu. Lakini sasa second na third huwa ndio tunachagua kutoka kwa hizo. Sasa ni kuangalia tu ni vile madhubuti wa nguo, vile hii nguo imetumika. Kuna zingine hata huwa zimetolewa tu kwa duka. Kule wanatoa ni mpya tu, hata zile yale makaratasi ya dukani. Vile tu zile bei zilikuwa zikiuzwa kule ziko tu hata zimebandikwa. Lakini sasa hizo zina ukipata unaiweka katika hiyo, ukipata kwa hiyo second quality unaiweka tu bei nzuri ambao hapa mtaani wataweza kununua. Mtu hataona unamuuzia ghali, manake pengine amesikia town ni vile zinauzwa, akija huko anaona mbona huko chini ziko chini kidogo, atanunua tu. Kwa hivyo huwa tuna hiyo ndio huwa tunazingatia first quality, second quality na third quality. Mimi nimesema huwa nanunua mara nyingi second na third, huwa nachagua katika hizo ndio iweze kuendana na bei za huku tuliko. Yeah.
Nimeona biashara nguo ni nyingi sana, hasa nguo za mitumba katika eneo hili. Nataka uniambie kwa nini mtu asiende kwa duka lingine ama asiende kwa kibanda chengine aje kwako aje achukue nguo za mtumba hapa?
Biashara hutegemea na mwenyewe, mwenye anayeuza. Na ni kama vile nimekwambia, mimi nguo zangu, mimi zangu nikinunua vile nimenunua na kuja naiuza ikiwa vile vile. Sijaipeleka kwa fundi ikafanywe chochote. Kitu ninafanya tu ni kuja hapa kunyorosha kwa pasi, inyoroke tu alafu niiweke kwa kamba nianze kuiuza. Kwa hivyo nimekwambia wale wako karibu na mimi wengi, kama vile umewaona ndio ni wengi, lakini akija kama ni kwa mwenzangu pale, kuna mwenzangu yuko upande huu, anaambiwa hii ni unataka, mimi nataka 32, anaambiwa 32 ziko. Mwingine anakuja anaambiwa anakuja anasema mimi nataka 44. Anaambiwa ai, mzee wangu hapa huwa sina hizo. Kuna mzee pale, kwa nenda mahali fulani utapata wewe mzee ndiye huwa ana hizo offer size. Kwa hivyo ni kama tunasaidiana. Na mimi mtu akija ambaye anataka fitting namuelekeza kwa mwenzangu, namwambia wataka fitting nenda kwa mwenzangu pale utazipata na yeye anazo. Sasa hiyo hivyo ndio unaona mtu anaacha kule anakuja kwangu. Mwingine anakuja kwangu namtuma kule, pia akienda kule anapata. Kwa hivyo tunasaidiana pia kwa hali fulani. Alafu mtu akitoka mahali anatoka anajua huu mtaa una wauza mitumba. Kwa hivyo kama anataka tu mtumba, hata kama ametoka Magongo Mwisho ama ametoka Mikindani, anajua huu mtaa nikitembea kuna maduka karibu 10 ya mitumba. Kwa hivyo sitakosa mtumba. Anakuja tu direct akiulizia mahali atapata. Sasa kama anataka offer size, si ataelekezea kwangu tu, anakuja namuuzia. Kwa hivyo hiyo ndio unaona tuko, ndio ziko nyingi, lakini watu wanakuja wanaacha huko, anakuja kwangu, anaacha hapa, anaenda kwa mwenzangu. Hiyo hatuoneani ubaya, manake ni ndio kazi tutafanya. Yeah.
Labda kutakuwa kuna mtu sana anakutizama Lakini yuko katika sehemu mbalimbali kama tuseme Nairobi, Naivasha, Nakuru, lakini amependa nguo, mzigo ambao unauleta, nguo zako, anaweza kupata vipi kwa urahisi?
Mtu ambaye yuko mbali, hiyo hali ya kibiashara ya mbali sijawahi kufikiria, manake mimi nauzia tu wale wananifikia hapa. Kwa hivyo hata kama yuko mbali na angependa, pengine ameona nguo angependa ama angependa ni aje kwangu nimuuzie, mpaka aje hapa ndio nimuuzie, manake huko mbali sijawahi kufikiria kwamba naweza tumia mtu ama naweza, hiyo sijawahi kuweka kwa biashara yangu. Kwa hivyo kama pengine mtu ameangalia na ameona na anataka, ni aje hapa hapa tu nitamuuzia. Yeah.
Hivi ishatokea kuna siku moja mtu akaja akachukua nguo, labda kwa sababu mmeelewana kiwango fulani cha pesa, akwambia hapa siwezi fikia, lakini naweza kupatia asilimia fulani, lakini baada ya maelewano, baada ya kumpatia mzigo akaenda kabisa. Huwa watu kama hao unadili nao vipi?
Wako washachukua na mtu akaenda tu kabisa, lakini baada ya kwamba unajua unapoanza unakuwa na akili tofauti na unapoendelea. Pale mwanzo mwanzo nilipata watu kama hao, lakini mtu akichukua anaenda tu kabisa. Lakini ilifikia mahali sasa na mimi nikaelewa kwamba ukitaka kama una nusu, unalipa hiyo nusu, unaiacha hapa. Ukipata hiyo pesa ingine ukija ndio nakupatia mali yako. Kwa hivyo saa hii hakuna mtu anaweza nidanganya kwamba nipatie niende nitarudi kesho ama nitarudi kesho kutwa. Ni ulipe kama ni nusu yake nikuwekee kando. Nikikuwekea kando, ukija huo muda utakaa, nitakupatia mali yako. Kwa hivyo saa hii siruhusu mtu aende na pesa yangu ama hajalipa vizuri vile nataka. Yeah.
Nataka uangalie ile kamera uongee wenye tabia kama hizo, ungependa kuambia nini watu wenye tabia kama hizo?
Sasa ni hao watu inabidi tu tukae nao. Manake huwezi kumuelewa akija pale. Kwa mfano wakati nilikuwa nauza CD na makaseti, wakati nilikuwa nauza music hapa. Kuna mtu alikuja tu, mtu mzuri sana, mtu hata ukimwangalia ni boss. Nikamuuzia movies. Nikamuuzia movie 4 kwa 100 100. Akachukua na hizi nini za kazi mbili za music ambao moja ni 200 200, na akaniwekea kwa M-Pesa. Alipoondoka akarudisha hizo pesa. Sasa watu kama hao inabidi tu tukae nao, manake huwezi kujua ndio yupi. Anakuja anakuwekea kwa M-Pesa, alafu akifika pale ana refund hiyo pesa kwake. Ukimpigia anakuambia pengine kwa wacha nipige kwa Safaricom, pengine ndio wamefanya makosa. Sasa baadaye hiyo namba inapotea. Sasa watu kama hao kusema kweli, wewe unajichukua tu kwamba si mjinga kiasi hicho, lakini yeye amekuona mjinga kiasi hicho na amechukua mali yako na ameenda nayo. Wewe unamwachia Mungu mtu kama huyo. Huwezi kupigana nao na huwezi kujua ni yupi, na anakuja tu kama customer. Kwa hivyo mambo kama nini, utasikia moyoni kweli umeonekana ufai ama amekuona mjinga. Lakini watu kama hao unawaachia Mungu tu, unasema Mungu saidia mtu kama huyo apate mali yake, naye aone kuchukua ya mwingine ni makosa. Kwa hivyo tunawaombea tu kwa Mungu.
Hiyo tabia kama utakuwa umesikia na uko na tabia hiyo si fresh. Haina haja uje uchukue kitu ulipe na M-Pesa alafu uzireverse, ama uje uchukue mali alafu ukatae kulipa, itakuwa si fresh. Sisi tunapambana ku make sure kwamba hatuingilii katika hali mbaya, katika madawa, katika wizi. So we kama una tabia hiyo itakuwa si fresh, na nitakuwa vizuri pia nikikuomba uachane na tabia hiyo. Kama kawaida, hii inaitwa Hustle Bora, na nafikiri tushapiga story sana nyingi sana, so itakuwa vizuri tukisimama tukiangalia angalia nguo kidogo, itabidi utanisamee kidogo, itabidi usimame tuangalie angalie mzigo, alafu itakuwa fresh tukikiwaga, uendelee na shughuli zako.
Sawa, asante pia nashukuru kwa kunitembelea. Ningeomba pia mtembelee na wengine ili nao pia wajisikie kwamba, hasa majirani zangu wajisikie kwamba sijachaguliwa peke yangu, mimi pia ningependa kuwaona pia kwa TV. Kwa hivyo asanteni sana kwa kunitembelea, na ninaona tutaendelea na kazi kama vile mmeona, na pengine wakati mwingine tutaongea zaidi na zaidi. Asanteni sana. Nashukuru.
Yes, hiyo ndio ilikuwa story yetu ya leo ya Hustle Bora Mtaani.
Na leo tumepiga story nyingi. Nafikiri kama utakuwa umeangalia vizuri kutokea mwanzo hii story mpaka mwisho, nafikiri utakuwa umejifunza kitu. Mimi kitu ambacho nataka kukwambia ama neno ambalo nataka kuachia kabla sijaondoka hapa, hata yule ambaye unamuona mbele yako, jua kuna muda pia alikuwa nyuma, si ndivyo mzee?
Ni hivyo, ni hivyo. Tulianza mahali mbali sana. Tulianza huko unakosema nyuma ndiko tulianza, na hivi tunaendelea, na Mungu akituweka hai tutaendelea tu zaidi, tuone mahali pazuri, pengine kama pako mbele tutapaona. Hiyo ndio imani yetu. Asante.
So kama uko nyuma, jua kuna siku pia utakuwa mbele. So itakuwa fresh tukitia bidii, tukipambana. Hii inaitwa Hustle Bora. Asante sana kwa wale wote ambao tumekuwa na mimi tukia mwanzo hadi tamati. Najua tumesoma mengi, tumesikia mengi, tumejua mengi ambayo tulikuwa hatuyajui kupitia katika biashara. So kitu ambacho napenda kukuachia kwamba usikubali kulala, endelee kupambana, hustle siku zote italipa. Vipi?
Poa poa.
Nakuaje bro?
Fresh.
Hustle kama kawaida.
Naam.
Ilianza lini hustle yako?
Hustle yangu ilianza 2016 mwezi kama wa tano hivi. Nilikuwa nimetoka Nairobi, nikakuja kutembea huku, then nikakwama, nikabakia, ndio nikaanza hustle.
So ulitoka Nairobi ukaja hivi, bahati nzuri ama mbaya ukakwama, so ukaona afadhali ukae.
Naam.
So mbona uliamua kufanya hii kazi?
Kazi kulingana na huo wakati ilikuwa na pesa, si kama sasa. By then ukiangalia, ukienda kule sokoni, ukija bidhaa zako hazikai, zinakuwa zinachukuliwa haraka haraka na wale customer walikuweko huo wakati, hata kama ilikuwa ni kuzungusha, si kama sasa hivi hapa ndiko.
Ulikuwa mgeni ndio umeingia Mombasa, alafu ukaanza hustle. Ilikuwaje mwanzo?
Kuna sister yangu anaishi huku Mombasa. Nilipotoka Nairobi nilikuja kwake, naye ndiye alikuwa anapiga hiyo hustle. Akani introduce na nikaipenda. Naam.
Kwa haraka haraka ulianza na kama mtaji wa pesa ngapi? Yani ku make sure kwamba kila kitu kiko sawa, ulianza na pesa ngapi?
Nilianza na 2,000, nikanunua 10 pieces za jeans, nikakuja nikazungusha, nilikuwa nauza 400 hivi, 350 kulingana na venye customer anakupeleka.
So ulianza hapa ama kuna mahali fulani ulianza?
Ya, nilianza tu kuzungusha kutoka hapa Changamwe kaenda Magongo Road hivi mpaka huko main road na kurudi.
Ukitembea tunajua kali, lakini ukipiga hustle yako,
Nilikuwa natokea masaa, narauka sokoni asubuhi, naenda kuzungusha saa 8 mpaka saa 1 nafunga kazi.
alafu kulingana na experience yako ya kazi unavyoiona, kwa mtu ambaye anatamani kufungua kama kazi kama hii ama biashara kama hii, ni vitu gani ambao anafaa kuzingatia?
Kitu ya kwanza ni ukuwe na uvumilivu, sababu hata wakati nikianza, kuna wakati nilikuwa naenda nakosa kuuza chochote, narudi bila bila, lakini sikufa moyo. The next day naenda nauza hiyo time yangu ikifika ile saa 8, sababu sikuwa nauza asubuhi, sababu watu wa huku wanafanya kazi asubuhi, jioni jioni washalipwa, hapo ndio wanaanza kupromote. Naam.
Tukizingatia kwamba ni kazi yako ya mwanzo kuingia barabarani kuzunguka, hiyo experience ulionaje?
Haikuwa kazi yangu ya kwanza. Juu nikiwa Nairobi nilikuwa nauza mboga na mkokoteni. Naenda nafungia mahali, alafu nazisafirisha, naenda nauza. So it was not the first time kuzungusha bidhaa zangu. Yeah. But kulingana na hii hustle venye nimeiona, iko sawa as long as uko na ile patience. Usiwe na haraka. Vile tu tunasema vitu vizuri havitaki haraka, should be patient. Yeah.
Hebu kwa nataka unitajie mambo matatu muhimu, kwa sababu tumeangalia hivi, umezingatia sana wanaume. Tukiangalia hivi nguo zote karibia zote ni za wanaume. Ni kitu gani ambacho kilikufanya ukafikiri kwamba biashara za nguo za wanaume ni nzuri kushinda za wanawake?
Ukiangalia kwenye tuko ni Mombasa, where women are very disturbance, wanasumbua yani. At first nilikuwa nauza jumpers zao, hata kama zingine zilikuwa za gents, zingine ni unisex, so a man can buy and a woman also. So zilipoenda hivi nikaona venye tunasumbuana kulingana na hizo jumpers wananunua, haikunifurahisha. Nika decide no women attires na nika move on. Then gents kulingana na venye wako hawasumbui sana. Ukiambia mtu ni pesa fulani, hata kama atabargain haita take time, na pia hamtakosana. Yeah.
Unasema wanawake wanasumbua. Kwa upande gani wanawake unahisi kwamba wanasumbua sana?
Mtu anaweza kuja akaangalia nguo zikampendeza zote, but at the end akasema alikuwa anataka ya rangi fulani yenye haiko.
So wewe kama muuzaji utaona huyu mtu amewaste ile time, sababu at first aliangalia akaona hakuna ile rangi alikuwa anataka, hata kama bidhaa zimemfurahisha. Then after kupima, maybe amepima alafu anasema sijapata rangi nilikuwa nataka. Mimi kwangu hiyo naona kama ni disturbance. Naam.
Kwa siku biashara imekuwa vizuri, tunauza kama pesa ngapi?
Naam. Unaweza uza mpaka 3,000, 4,000. Naam.
Na biashara tukisema iko chini,
Unatoka bila bila, huku ni Mombasa, si kama biashara ya hoteli. Hapa unaweza rauka ukaenda nyumbani ulivyokuja, na pia pengine umekula chakula ya mtu huku kibandani lunch, hiyo bado ni deni. Itabidi utumie mbinu zingine kulipa kama uko na pesa kwa M-Pesa na hivyo, ama ukope pahali pengine ulipe, useme kesho ni siku tutajaliwa. Naam.
ishaitokea siku moja labda ukaja, lakini ukakuta siku imeisha hujatia hata shilingi, yaani umerejea tu nyumbani bila hata shilingi, na umetoka pengine ni mbali, umetumia transport whatever kila kitu, lakini unakuta ukija labda pengine riski yako hiyo siku haiko.
Naam, inaenda hivyo sababu ukilinganisha huku vile biashara iko, si ati ni biashara inapokelewa kwa nini throughout the month. Unapata watu huwa wananunua na time. Mtu anaweza nunua, huwa ananunua nguo zake mwisho wa mwezi peke yake. Kwa hivyo huyo customer akinunua mwisho wa mwezi, ngoja mpaka mwisho wa mwezi ujao. Kama huwa ananunua katikati ya mwezi mpaka katikati ya mwezi ujao. Hawana ile nini utaratibu wa kununua daily daily daily, hapana. Na pia si siku moja ama mbili nimekuja nikatoka bila kuuza, ni nyingi, lakini sasa hiyo ni kwa biashara. Niliuza jana, leo nikikosa sawa, kesho nitauza. Na pia unapata kuna leo unaweza uza vizuri, kesho hakuna. Lakini unaona unasema jana kulikuwa kuzuri, so tuna move on, tunagojea kesho, hivyo tuna grow.
Hivi tofauti ya biashara ya Mombasa na Nairobi huwa iko wapi?
Huku Mombasa ukilinganisha na mambo ya hizi nguo za mtumba zenye mimi nauza, watu wanazipokelea vizuri sana hapa, si kama Nairobi. Nairobi ni vingumu upate mtumba inauzwa kule vichochoroni bila kuzungushwa, si kama huku. Si twanunua kule sokoni, twaleta huku, twauzia watu wengine, twawapelekea wengine, tunawapigia simu. Sababu mimi ni customer wangu mwenye tayari najua ni sababu nikipata bidhaa jeans smart, t-shirt na shirt, nampigia simu, ananiambia nitakuja saa fulani, anakuja, tunamalizana.
Kumbuka inaitwa Hustle Bora kama kawaida, na pia kumbuka unaweza kuzungumza na sisi katika mitandao ya kijamii @BOSS TV, iwe Facebook, Twitter, Instagram, mahali popote ulipo unaweza ukaingia kwenye mitandao na tukapiga story. Lakini ukitaka pia kupiga story na mimi moja kwa moja, njia ni rahisi zaidi. Kwenye social media zangu zote unaweza nipata kama Kaka Isa Baharia Mpambanaji. Hebu tutajie, nataka uniambie, kwa sababu kuna mtu labda pale nje anakutizama anatamani pia yafungue mtaji kama huu, unaona, lakini anafikiria kufungua biashara kama lazima uwe na pesa nyingi.
Naam. Naam.
Ama wewe kwako unaweza ichukuliaje kauli kama hiyo?
Ni vizuri lakini asiwe ni yule mtu ambaye mwepesi, amefungua leo hajauza, kesho hajauza, ile biashara ashafunga. Ni ukazane pia upate mtu atakuinspire, kama utaungana na mwenye anaendeleza biashara, mkuzane, halafu baadaye ujitenge. Sababu pia lazima upate ile experience ya kuvumilia, kama kuja tukae naye hapa, tukae naye hapa, kisha baadaye uamue sasa nishajua kila kitu, sasa naweza enda kivyangu. La sivyo utakufa moyo. Na pia huku ulimwengu haukusupport kivyovyote vile. Kuna mwingine ataona umefungua akwambia, nani umekosa kazi ya kufanya na pesa zako. Ukiwasikiza wengi hivyo ndivyo umefunga.
Umekosa kazi ya kufanya ni kauli ambayo huwa inakata tamaa sana, inavunja moyo sana. Wewe kama wewe unaichukuliaje mshikaji akija ama mtu yote akija kwa duka lako kama hivi alafu akwambie mshikaji ni kama hana mwelekeo, maana hii biashara hailipi, wewe unaweza mwambiaje mtu kama huyu?
Mimi nachukulia kama matani, sababu pila huku watu wamekutana, hakuna wazaliwa huku ni wachache sana na wenye wanafanya kazi. Watu wengi wamefanya kuja kutoka kule bara country hivi na Nairobi, wakakuja kujaribu biashara zao huku. So mtu akija akwambia kitu kama hiyo, wewe ichukulie tu kiwepesi wepesi, smile alafu yaishe. Venye tu tunasema kama unataka mambo yakuwe rahisi, kaa ukismile, kutabasamu, yani unapiga smile smile, utachukulia mambo rahisi rahisi tu, lakini yenyewe yako na ugumu wake ndani na uzito. Yeah.
Tumeona biashara nyingi siku hizi, watu wengi sana biashara zingi wanazipush katika online platform.
Naam.
Wewe sijui kama upande wako unasukumaje kazi zako.
Nishaijaribu kuweka kwa online platform, Lakini haikunawiri. Sababu wale watu wanaziona kwa online wako mbali na hawezi fika hapa. So kama ni mambo na online, kitu naweza huwa nafanya ni ile na wale customer wangu najua nawapigia picha nawatumia. Sasa anakuja mwenyewe ananunua na inakuwa hivyo. Lakini si mtu wa mbali, ni hapa within Mombasa hivi. Anaweza kuwa ako sehemu za Bamburi, akakwambia nitakuja siku fulani, baada ya kumtumia picha direct kwa DM yake, si ati kwa mtandao umepost kwa Facebook, hapana. Umemtumia direct kwa DM yake, akaona, akakwambia hii nimeimind hii na hii na hii, niwekee kando nitakuja. Mnaelewana bei, kama anasema atakuja hiyo siku mnaelewana bei, ama ni hapo hapo akuja akiwa amejipanga. Naam.
Tokea uanze mpaka sasa hii, unaonaje biashara yako vile inaendelea?
Biashara sasa hii unaweza ona kama imenawiri wakati kama huu sasa hivi, sababu kuna shamra shamra za sikukuu nini hivyo. Lakini toka tuanze kulikuwa kuzuri, japo nilikuwa nazungusha, unapata unalala na pesa yako mfukoni, unabakisha kurudi sokoni na matumizi ya nyumbani, walipa nyumba, wakula, na wajikimu kimaisha. Lakini ikaenda hivi vile SGR ilijengwa, biashara ikasambaratika kabisa. Huku wale madriver walikuwa wanakuja na matrela wakatokomea, na walikuwa customer wangu sana sana. Ikaenda hivyo, corona ikaja, mambo sasa yakawa ndio mabaya zaidi kabisa. Kukafungwa zile transport za kwenda nje na nini na nini, mizigo ikapotea. Nikaingilia nguo mpya, nikasukuma nazo nikasukuma nazo mpaka zile za mtumba ziliporudi. Lakini ule wakati wa curfew ilipoanza, biashara ikawa iko chini kabisa, sababu customer wangu ni wa jioni. Yule mtu akishatoka kibaruani, ameshikishwa chake, amekuja akanipromote. Lakini ilipofika curfew ni saa 1, wale watu hawakuji. Hiyo saa 1 ikifika hivi, kila mtu anafanya ndani ya nyumba, na hiyo ndio time yangu ya biashara. Sasa wale wengine nao wanasema hatuwezi nunua, hatujui kutakuwaje. Wao wanaamua kukaa na pesa zao wasave, sababu hawajui kitakachotokea baadaye. Sasa ikawa biashara ni ngumu kabisa, tukaamua tuhame. Lakini all in all, corona ikaenda hivi ikapungua, curfew ikaongezewa time, kazi yangu ikaanza kurudi kama kawaida. Japo mpaka saa hii ikafika saa 4 pia bado kwangu yaniadhiri, sababu nilikuwa nakaa mpaka saa 5, utapata customer amechelewa, mtu anataka kusafiri na usiku, mwingine ni dereva amekuja huku anataka anunue nguo zingine avae asafiri. Sasa hiyo curfew saa 4 ilipokuja, pia biashara yangu iko down, napata sijafikisha ile target nilikuwa nimeweka kwa siku. Naam.
Corona ilikuja, nimesema story sana kuhusu corona. Wewe kama ulijisaidiaje corona ku make sure kwamba, kwa sababu tunaamini kwamba biashara nyingi zilianguka sana. Watu wengi sana wameregea manyumbani kwa sababu ya biashara, walikuwa wako mjini ku make sure kwamba wanatafuta risk, lakini risk zao ilikuwa wametegemea sana katika biashara. Wengine sasa hawafanyi tena, mahoteli yamefungwa, biashara zingine hazifanyiki. Wewe kama wewe ulifanyaje ku make sure kwamba mbali na kuwa kuna changamoto hizo zote za corona ambazo zilikuja, lakini uli make sure kwamba wewe bado unasimama kwa wewe kama wewe?
Naam. Ule wakati corona ilipokuja, mtumba ukawa hauingii nchini, huku wakisema unaweza leta corona kutoka nje. Sasa mimi kwangu niling'ang'ana na ile stock ilikuwa imebaki, kisha nikaingililia nguo mpya, nikanunua, nikakuwa sasa nauza nguo mpya, nikasukumana nazo hata kama faida kidogo na wazinunua pesa mingi. So unapata kwa jeans kama moja umenunua 800 mpya, na ambapo unafaa uuze more than 1000, na watu wengi huku kufika hiyo bei ni kizaazaa. So nikasukumana nazo. Corona ilipo pungua pungua, wakafungua ile flights na nini, wakatukubalia mtumba uingie. Ukakuja, ulipokuja ukawa sasa bei imepanda. Kila mtu mwenye mnunuzi wenye wanatuuzia wanasema bei imepanda, sijui tax imeongezewa, vitu kama hizo. So zile zilizokuwa nguo mpya zote zikabaki, customer wangu si wa nguo mpya, zote wakazitenga. Nikarudisha hizi za mtumba, nikasukuma nazo, nikasukuma nazo, huku tunaongezewa curfew hivyo, corona ya panda ya shuka, kwa lockdown. Nikang'ang'ana tu hivyo, sababu pia sikuwa na zile mambo mengi ya kusafiri safiri, so haikuni affect na mambo ya usafiri. Naam.
Umetaja biashara mtumba, ukasema ulikuwa kwenye biashara mtumba ukahama kidogo baada ya kuwa mizigo haingii, ukaingia katika hizi nguo mpya. Tofauti ya ama Biashara nguo mpya na nguo za mitumba ni gani unaona ina afadhali?
Biashara ya mtumba ina afadhali kabisa kabisa. Ukiangalia watu wa huku wanasema wanataka mtumba, sababu wanasema akinunua ile nguo mpya kuna uwezekano aipate na mtu mwingine, wao wanafananisha. Lakini mtumba nikikuuzia jeans moja hapa, kuna uwezekano uzunguke Mombasa County upate either mtu mmoja ako nayo ama hakuna, sababu hazifanani kabisa. Hata hizi zenye unaona hapa ukizipitia hazifanani zote, na hivi hivi nazijua kama zote, najua hii jeans na hii na hii na hii na hivyo, na kila mtu mwenye anakuja hapa najua taste yake. So
Hii mizigo yote hii ya nguo ambayo inakuja baada ya kuwa corona imezuia, ulikuwa unaenda kuitoa wapi? Kwa sababu corona ilikuwa mizigo haingii. Wewe ulikuwa unaenda kutoa wapi hii mizigo yote ama hii mali yote?
hii mali yote saa zingine siendi kununua beli nzima, naenda kulingana na ile pesa niko nayo. Napata wale watu wananiuzia wanafungua beli pia mimi na saa mimi hapo napata kuchagua zile nguo kali kali zenye tunaita kamera kwa mtumba, the first quality cloth kwa ile bale. Hizo sasa ndio naleta, na pia kuna second camera, hiyo sasa ni ile ya pili kutoka ile kali kwenye ile bale. Sasa hivyo ndio nazitenganisha hivyo, nazikusanya pia, nazileta zinajaa. Si ati nimeleta na siku moja zote, hapana. Ni moja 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 zinapatana hapa mpaka zinajaa. Naam.
Ya, unaambiwa si lazima uvae nguo mpya ndio upendeze. Hata hizi za mtumba pia unaweza vaa na ukapendeza. Rahisi zaidi, biashara huwa zinaendelea. Wewe kama ni baharia mpambanaji, una sababu ya kukata tamaa, maanake umesikia mshikaji historia yake yote, alimeanza kuuza mboga mpaka akaamua kuuza nguo. So hebu tunataka uongee na kijana ambaye sasa atakuwa anakutizama. Una kitu gani cha kumwambia?
Vijana msikate tamaa. Na yale masomo mnapewa shuleni ni tofauti sana na vile huku nje kuko. Kenya tunapewa masomo ili tukuje kuwa watu waajiriwa wazuri, na ili hali hakuna ajira zenyewe. So ni kutoka huko shuleni utenge mambo ya shule kama umekosa kuajiriwa kazi kulingana na chenye umesomea. Ufocus na hizi biashara ziko huku ndogo ndogo, hizi ndizo zitakulipa. Kama ni mboga, wewe jitume, kauze mboga. Kama ni kahawa, naona pia iko sawa, inafanya nini. Sababu pia kuna hii issue.
Nafikiri kijana, kama utakuwa umetizama Hustle Bora Mtaani, nafikiri utakuwa umeweza kuelewa zaidi. Anakuambia kwamba kijana, usikae nyumbani, kazi yote ambayo unatumia kuifanya wewe ifanye tu. Wewe kile kipato ambacho unachopata ndio riski yako. Hauna sababu kukata tamaa. Mimi niko kwa ajili yako, tupo kwa ajili yako. Kile kidogo kiko ndo tunaishi nacho. Eh bwana, kama kawaida ilikuwa inaitwa Hustle Bora Mtaani, na mimi huwa nakuletea zile story ambazo zina make sure kwamba mbali na kuwa una enjoy story ambazo tunafanya, lakini naweza kukuelimisha. Kama kawaida mimi unaniita baharia mpambanaji. So itakuwa fresh kidogo, nataka kuangalia angalia jinsi moja fresh hapa, cheki nao nitoke nao, itakuwa fresh zaidi. So unasema zinakuanga na bei tofauti tofauti.
Naam.
Ya, ile ya ghali kabisa ni pesa ngapi?
1500.
Alafu na ile ambayo sasa ni bei za washikaji za mabaharia tunasema.
Za baharia mwisho unapata 600, 500. Sasa hao ndio wale vijana wa chini kabisa.
Baharia huna sababu ya kukosa kung'ara, kwa sababu unaambiwa hata 600 unatoka na jeans yako, 600 unatoka na t-shirt yako. Kabla niondoke hapa, nipeane shukrani zangu kwa dhati kwa mpiga picha wangu Sami, lakini pia bila kumsahau producer wangu, namzungumzia MC Ridwan aka Boy wa Media, na director wangu Hassan Kingsman. Asai, shukran sana, mmetisha nyinyi wote, mmehakikisha kwamba hii hustle inakuwa bora. Asai, tumepiga story nyingi, najua umezisikia nini na nini, so jukumu ni lako to make sure kwamba tunapambana. Mimi nataka nikuache, lakini itakuwa fresh pia. Tuendelee kuongea katika mitandao ya kijamii @KakaIsa, lakini pia itakuwa fresh kama unapiga hustle yako mahali fulani na unaona pia itakuwa fresh pia tukipiga story, unaweza ukanitafuta kupitia mitandao ya kijamii @KakaIsa, ama pia katika ukurasa wa Boss TV kama Boss TV, iwe Twitter, iwe Instagram ama Facebook. Hapo ndo tunaweza tukapatana. So hiyo ndio ilikuwa story yetu ya leo. So itakuwa fresh tena tupatane same time mahali kama hapa tupige story. So bye bye, tupatane tena siku nyingine.